Hadi jina anaanza kunitoa jamaa wa Roro anakuja.
Wanasema kocha wa mwaka wa mbele.
Haya, kocha wa mwaka wa mbele, wale waliokuwa wanamsifia leo ndo walikuwa wanataka kumtemesha bungo. Bana, hivi swala la uchambuzi jamani ni kazi ngumu sana. Ni kama vile kubeti tu, kufanya gambling, yani ni kama vile waganga wa kienyeji tumeshakuwa wachambuzi. Sasa hizi tunapiga ramli. Yaani wamemsifia wakati anakuja, bonge moja la kocha wa mwaka wa mbele. Oya, sasa hizi oh, Roro anakuja kuchukua nafasi. Sasa Folz amemwambia siendi. Siondoki hapa. Kama mna milioni 700, 800 nipeni na niondoke na benchi langu. Sasa Yanga hawataki aondoke, Yanga anataka aondoke yeye mwenyewe. Chuma kinataka yeye aondoke na watu wake. Unasikia? Kwa hiyo Chuma kimeamua kubaki na Yanga hawana option yoyote. Kwa hiyo mwamba atabaki.
Kwa hiyo swala ni mzigo.
Mzigo ni mrefu sana. Sasa kama atabaki alafu anakutana na hii Fountain ya huyu jamaa, huyu Masai, huyu kocha Masai Laizer, ashachanganyikiwa elewi. Anapiga mluzi kila wakati. Fiu, Besi, kwa huku vipi? Obisi sio Kobisi, Obisi vipi? Oya. Yaani Yanga wana kazi. Kwa sababu Yanga unajua wanakutana na Fountain sio muda mrefu sana. Kwa hiyo nafikiri Simba, Yanga, Azam, sijui na nani, hizi timu za top 4 zijipange kwa sababu wa jamaa wameshindilia, wana kikosi cha kutosha. Nje wana wachezaji, ndani wana wachezaji. So kwa kocha yule Folz anaweza kafungwa na ujamaa.
Sasa Friji Bovu, hapo hapo kwa Romain Folz unasema kwamba kitu ambacho kimemfanya abaki pale Young Africans ni pesa. Kwamba walikuwa wanataka aondoke ni viongozi au ni wachambuzi tu walizusha kwamba viongozi hawana raha.
Viongozi hawana raha. Wameshikwa pabaya. Sasa hivi wenyewe ndio wameshikwa pabaya. Wameshikwa pabaya kwa sababu unajua makocha wengi kweli waga wanakubaliki tu kuondoka. Fair tu, nafanya fair. Bana, no way out, acha tu niende. Sasa hiki chuma kimwambia mimi kosa langu nini?
Kwani nimepoteza mechi
Sijafungwa. Lakini kama mna hiyo pesa, kwa sababu kwenye kuterminate contract pale lazima mimi unipe kitu ambacho nakihitaji, tulichowekea ile fidia, sio? Sasa Yanga wakiangalia mzigo ni mrefu, lakini jamaa ameweka msitizo. Yanga wanamtaka ule kocha wa viungo abaki. Mashine ile.
ambaye alikuja naye
Yeye alikuja naye jamaa na ehe. Alafu Roro yeye anataka aje na konvoi lake na yeye.
aje na watu wake,
Ehe, Romuald Rokotundrabe sijui Rakotundrabe yule. Anataka naye aje na watu wake. Sasa mambo akachanganyikana pale. Akayavagaa, bwana wewe. Kumbe unataka kuja na watu wako. Alafu huku jamaa anataka kuondoka na watu wake. Na Yanga anataka wa viungo wabaki na kocha wa makipa. Kwa hiyo ni mtihani mwingine. Kwa hiyo Folz Yanga wanaye na watahangaika naye sana msimu huu. Yule jamaa mpira hajui kisema.
watahangaika naye au watatamba naye?
Watahangaika naye, watatamba naye kwa sababu mimi Folz anapiga pasi tatu. Sasa hivi anapoteza mpira, pira ngogwe, pira kande, pira gumu lile bro. Leo umeona mpira ulivyonyumbulika? Umeona?
Na umezungumzia wachezaji wengi hapa, lakini umesahau kumzungumzia Jimson Mwanuke.
Mwanuke kuna muda simzungumzii kwa sababu kuna muda hakucheza kama ambavyo nilikuwa nimezoea kumuona. Na ndio maana hata kocha alikuwa anamuita anampa maelekezo, panda. Yeye alikuwa anapiga sana back pass. Baadaye alikuja aka gain momentum akacheza vizuri. Namwamini Mwanuke, one of the best player. Unajua yule ni versatile, anaweza akacheza winger, akacheza fullback. Mimi kama ni coach Eliza angemweka kama winger, angempa sana kitu kilicho bora. Angecheza chini, kupanda Mwanuke ni changamoto kwa sababu pia alikuwa anakutana na jamaa wa Jeda wale bro, wana miguvu. Wako vizuri sana. Lakini wote kwa ujumla, wewe kulandana si ulimuona pale? Wewe leo si umemuona pale Derrick Mukombozi? Chuma kile hujakiona? Kile chuma kilionyeshwa kadi nyekundu kikafutwa dhidi ya Simba. Gonga sana watu, walikuwa wanamwambia Ateba nitakung'ata sikio. Sasa Ateba akaenda kushtaki kwamba mimi nimetukanwa. Kadi nyekundu liko hapa, akavaa na usinga. Unaelewa? Kwa hiyo wana watu kisoma kweli, wana wachezaji wengi bora mno, parapanda yuko golini pale.
Lakini Friji Bovu umezungumzia upande wa Yanga, lakini pia umesahau pia hata Simba Sports pia wana kocha mgeni.
Amalizi tuondoke jamani, tukale. Mimi inauma. Yule dude. Hivyo umeona lakini. Yule ni meneja.
Meneja mkuu, yes.
Meneja mkuu Dimitar Pantev. Yuko na mambo mwingine anaitwa Baiko Simeonov. Nikiwa naongeaga Simba tunasema oh bwana unafurahia.
Watu wa Bulgaria
Na pia amemleta kocha makipa pia kutoka kwao, jamaa na umri wa miaka 53.
kutoka kwa
Yeye Simeonov pamoja na Pantev wana 49 wote wawili. Lakini yule jamaa sisi tayari tushaona mpira wake. Unajua hatutaki sana kujaji eti kocha sijui mechi tano mechi ngapi. Brother alimshika Simba pale kwa Mkapa pale pale. Hata kule alimkamata kwa Mkapa Simba, tukawa tunajiuliza Simba ni yupi? Ndio ule Gaborone, alafu Gaborone ndio Simba ama ndio vipi? Simba akataka ule mpira. Hawajataka CV yake. Sasa mapunguani watu wameshakula makukuru wa makanda ambayo hajakobolewa, wanasema oh Simba unacheka nini bigi ba?
Eti hana vyeti.
Au makukuru ambao hajakobolewa ndo wanaweza wacheke.
Wanahofia na muonekano wake.
Yale makukuru yale ukipiga ukiwa unaenda uani lazima maji yawe mengi. Unasikia? Sasa wanasema oh, kocha hana vyeti. Brother, watu wameenda kuangalia yule jamaa akili yake. Wakaenda kuangalia falsafa anayoifundisha Gaborone United ndio Simba ya Pierre Lechantre, Simba ya nani Uchebe, Usems, akaja Steven Van Broek.
Ya Uchebe, yes.
Simba ile ilikuwa ni inatembea kwenye misingi, falsafa pira lunyasi, pira nyingi.
Wanasema no back pass.
Yes, lakini alipokuja Robertinho direct football, lakini pia hata yule Pablo Franco Martin pia naye alikuja hivyo hivyo, lakini alivyokuja Benchika ndo akaua kabisa system ya Simba. Nakumbuka kuna mechi moja Simba anacheza na Singida EF inaitwa pale Liti, jamaa upara tukaona kwa mara ya kwanza.
Ihefu ile. Alikaa kwenye benchi ni
Akakaa kwenye benchi nusu saa, sasa sijui niondoke leo leo, akaharibu system ya Simba. Akaja akaingia dude lingine nani, baada ya kuondoka Benchika ndo akaingia Fadlu Davids, akarudisha ile Simba, walau akaanza kuishape, ingawa sio hivyo as much kama ambavyo Simba alikuwa. Sasa hili dude hili Dimitar Pantev alipokuja kwanza kupiga ule mpira wa Gaborone, brother, hawana wachezaji wenye quality kama ya Simba, lakini muda mwingi walikaa juu. Mimi nakumbuka ile mechi dakika 90, ball possession 56 kwa 44. Shot on target amepiga 5.
Mnyama kazidiwa.
Kila mahali passing accuracy, kwa maana ile kupiga pasi zilizofika 90%. Simba 70%. So Simba ameangalia ubongo wake kuleta mpira, kurejesha ile heshima ya mpira wa Simba. Ndio hicho ambacho anakifanya. Amecheza na Al Hilal juzi mechi ya kirafiki. Amepiga pira jingi na leo pia, na leo pia.
Na mechi ni marudio tukaiwahi.
Kwa amepiga pira jingi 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 sana. Unaona eh? Na alafu mimi naongea sana na wachezaji. Ni wape tu za ndani. Mchezaji wa Simba mmoja, mchezaji wa Simba ananiambiaje? Mko makini hapo? Anasema bana, huyu kocha anasema ukipoteza mpira, yani mpira ukipotea kwenye zone either mpinzani au ya kwako, within 5 seconds, sio minutes, yani sekunde ni 5 mpira umepata, umerudisha kwenye field of play.
5 seconds.
Kama mchezaji ujala ukashiba kule kocha unakula mkeka.
Kama fitness yako mbombo.
Kama fitness yako ungaunga mwana au unaruka ruka mageto na kitambaa cheupe bro, ucheze ule mpira. Kama unakula kula stanga sijui, yeye anasema mimi nakula, mimi ni kocha, mimi nishavuka huko.
Kama unavuta skank
Au ndo maana hiyo ya pira mikazo?
Mimi nishavuka huko, mimi nakula hizo
Au ndo maana wanamuita kocha mikazo?
Anapiga pira jingi. Kwa hiyo wachezaji lazima wawe na stamina ya kutosha.
stamina.
Na ukipoteza mpira dakika 0 umepata. Simba hiyo kitu ilikuwa imepotea. Sasa mimi naiona ile Simba ya heshima inarudi, na huyu pira mikazo akikaza bro, ubingwa anachukua kweupe sana msimu huu.
Kwamba wapinzani anaokimbizana nao kina Azam ya Ibenge, kina Singida ya Gamondi, Yanga ya Folz.
Simwamini. Siamini ni Azam bro. Yaani unauliza habari ya Azam, si ameshadondoka juzi.
Wana Ibenge,
Ibenge sasa, Ibenge atajuta kuja pale. Ila Yanga Afrika hii inavyochechemea, nchecheme nchecheme ya Folz. Bro, mpira gani ule unachezwa? Anakutana na huyu jamaa huyu mwezi wa 12 si kesho kutwa.
23 ya tarehe 23.
Akiendelea kubaki Folz, Yanga watajuta. Unajua ni bora sasa hivi wapambano wamchukua hata Nabi. Nabi anazunguka zunguka huko mjini hapa. Kwa sababu akisema tu abaki, alafu akutana na hii pira tatu, pira sigara. Oi.